So guys, mambo vipi watazamaji wa channel ya Bio Media? Karibu tena, karibu sana kwa ajili ya kuangazia taarifa mbalimbali ambazo Bio Media tumeweza kukuandalia na tunatamani kukuhabarisha. On the microphone kama kawaida, mimi ni Official Rose DC ndio. E bana, niko na story. Mange ametoboa siri baada ya Kajala kumkataa Wema. Sina urafiki tena na Wema, Lamata ndo rafiki yangu wa ukweli. E bana, karibu tena. Mambo yamekuwa gani huko kwa upande wa Kajala pamoja na rafiki yake Wema? Sasa hivi tunaye rafiki mpya. Ni katika ulimwengu wa filamu za Bongo, urafiki kati ya mastaa huweza kuwa na nguvu sana, lakini pia wakati mwingine huwa na migogoro isiyotarajiwa na watu. Hili ndilo ambalo limetokea kati ya mastaa wawili wakubwa sana, Kajala Masanja pamoja na mwanadada Wema Sepetu. Mwigizaji Kajala Masanja kupitia mahojiano ya hivi karibuni amethibitisha kuwa kwa sasa hana tena uhusiano wowote wa karibu na mwanadada Wema Sepetu aliyewahi kuwa rafiki yake wa damu kabisa kipindi cha nyuma. Kajala alisema wazi, nikipitia nukuu yake, anasema kuhusu suala la urafiki wangu na Wema, yameshapita hayo, na mimi kwa hivi sasa nina marafiki zangu wengine kabisa, na rafiki yangu kipenzi ambaye anajua mambo yangu yote ni Lamata. E bana, ilisikika sauti ya mwanamama Kajala akizungumza tena kwa ujasiri mkubwa kabisa kufuatia urafiki wa kwake yeye pamoja na mwanadada Wema ambao anathibitisha kwamba umeisha. Sasa urafiki wa Kajala na Wema uliwahi kupewa uzito mkubwa na mashabiki, hasa baada ya Wema kumlipia Kajala kiasi cha shilingi milioni 13 za Kitanzania alipokuwa anakabiliwa na kesi huko mahakamani. Lakini pia hali hiyo ilibadilika kabisa baada ya tuhuma nzito za usaliti, ambapo inadaiwa Kajala alimsaliti Wema kwa kuwa na uhusiano na mwanaume aliyekuwa wa Wema wakati huo. Yaani kumbe Kajala alimdeti mwanaume wa Wema Sepetu. Bana, and of course kwa sasa Kajala anaeleza kuwa maisha yameendelea na amejenga urafiki mpya na imara na mwanamama Lamata ambaye amemtaja kama rafiki kipenzi. So mara tu baada ya Kajala kumkataa Wema hadharani na kwamba si rafiki yake tena, hakuna urafiki baina yao wawili, mashabiki kiukweli imewashangaza sana na kusema kwamba kiukweli adui wa mwanamke ni mwanamke mwenzie. Yaani mema yote ambayo mwanadada Wema aliwahi kumfanyia Kajala leo hii amelipwa hayo. So mashabiki ni kama limewashangaza kiukweli kwamba Wema alifanya mengi sana kwa mwanadada Kajala, lakini leo hii Kajala anamlipa haya tena tena bila uoga, hadharani, mbele ya kamera, mbele ya maiki, anamkataa Wema kuwa si rafiki yake tena kwa sasa. Lakini mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa nini sasa Wema kamfanya nini kwani Kajala? Mbona sio kitu cha kawaida kwa ule Wema ambao Wema Sepetu alimtendea Kajala kwa kumlipia zaidi ya milioni 13 ili atoke jela. Yasingetakiwa kutokea haya ambayo leo yameweza kutokea, ama ndo malipo yake. Huyo Lamata aliyesema ndio rafiki yake kipenzi, mashabiki wanajiuliza kwamba alikuwa wapi kipindi cha nyuma wakati anakabiliwa na kesi Kajala mahakamani. Basi maswali yamekuwa mengi sana mitandaoni kiukweli kwa mashabiki kufuatia kauli ya Kajala kwa Wema Sepetu. Baada ya maswali hayo tuko na dada wa taifa, mwanaharakati wa mitandao ya kijamii, mwanadada Mange Kimambi. Yeye ametoboa siri na kuonekana kuwa upande wa Kajala na kama amemchana makavu hivi Wema. So mimi ni sio mwingi wa maneno kihivyo, nikusogeze kile ambacho kiliandikwa kwa Wema Sepetu. Mange akionyesha kwamba yuko upande wa mwanamama Kajala. Anasema nimekuwa nikiwaambia kuwa hiki kipindi cha uchaguzi yataibuka mengi sana mitandaoni. Yote hayo yataibuka, lengo lake ni kuua na kupotezea kampeni za no reform no election. Lakini niwaambie tu kwamba lengo lao halitatimia. Mange ameendelea kusema kuwa kwa hiki ambacho Kajala amekiongea kwa upande wangu yupo sahihi kama hawajatumwa, lakini kuvuruga hii kampeni ya no reform no election. Kama wako sahihi kwamba wanamaanisha, basi mimi niko upande wa Kajala. Kwa nini nasema Kajala yupo sahihi? Ni kwa sababu Wema alikuwa akimuongelea sana Kajala kipindi cha nyuma, mara tu baada ya kumsaidia kitu kidogo tu. Nilimsaidia kumtoa gerezani, yaani kama alikuwa akimsambazia mwenzie. Kwa hiyo kwa sasa kumzungumzia kauli kama hiyo mwana mama Kajala kwa Wema Sepetu, yupo sahihi tu. Kwa upande wake nisiwe mwingi wa maneno. Kwa sasa nipo busy na masuala ya uchaguzi, mniache kwanza kidogo. Alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi, kutoboa kauli na kuonekana kwa upande wa Kajala.
Kwamba yuko sahihi. Sasa nini maoni yako mpenzi mfuatiliaji juu ya hili? Je, unadhani ni sawa kuachana na rafiki aliyewahi kukusaidia kitu kikubwa maishani mwako kwa sababu ya mwanaume? Hem, niambie kwenye comment section, alafu mimi nitapita na maoni yako next video kwa zuri kabisa. Hii ni Bio Media. Wacha nikukumbushe kusubscribe, utakuwa mtu wa kwanza kabisa kupata maudhui mbalimbali ya Bio Media, habari za udaku, habari za kijamii, habari za burudani, siasa, michezo unajipatia katika channel yetu ya Bio Media. Nikukumbushe kusubscribe. Official Rosely niko kwa ajili ya kukuhabarisha.